Young Africans lakini pia CBE kutokea pale Ethiopia umetamatika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Niko na GB 64 mwamba kweli kweli huyu, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema?
Ni bwana kwema kabisa.
Mambo fresh eh?
Fresh kabisa.
Bwana, watani zako wameanza na ushindi leo.
Watani zangu wameanza na ushindi, na ushindi niliuzungumza takriban wiki nzima sasa hivi. Nilishazungumza mpaka jana mara mwisho nilishazungumza mpaka kwenye mkeka wangu nilivyobeti ni hivyo hivyo kwamba nawapa Yanga kuanzia goli 1 kwenda juu. Yanga wanaenda kushinda wapi? Ugenini. Umeelewa bwana? Hata klipu zangu ukiziangalia kutokana na aina ya nini, aina ya timu waliokutana nayo, kwa sababu ile timu ukiangalia ni timu ambayo ina possess, ndio sawa, inacheza mpira wa pasi nyingi, umeelewa bwana? Kwa hiyo Gamondi alitakiwa awe anatumia nini, quick transition, umeelewa? Pindi atakapowapola, kwa sababu wale jamaa wanacheza pasi nyingi, lakini wanapoteza mipira sana. Kwa hiyo pindi Yanga walitakiwa wanapopata mpira wafanye quick transition, sawa, kutoka kwenye eneo alilopola mpira kuelekea kwenye eneo la mashambulizi kwa kutumia pasi chache alafu ndefu, wanaenda kuwafunga jamaa. Na kweli Yanga ametengeneza nafasi nyingi. Tuseme ile mechi mwalimu alikuwa yuko sahihi, kaangushwa na mafuadi wake, yani watu wake wa ufungaji kule mbele, safu ya nini ya attacking zone ndio aloiangusha Young Africans, kwa sababu kipindi cha kwanza Dube peke yake amekosa nafasi tatu za wazi, Aziz Ki nafasi mbili, Mzize nafasi moja. Kwa jumla ilikuwa goli 6 na leo alofunga ilikuwa goli 7. Ndio Yanga alitakiwa apate magoli hayo, umeelewa? Lakini mwisho wa siku huu ugonjwa nadhani Yanga umeshawaingia. Kwa hiyo kama Gamondi atakuwa yuko vizuri katika kuutibu ugonjwa, akichelewa basi inawezekana ikawa Simba ile ambayo ilikuwa na Mugalu wa moto, John Bocco wa moto pamoja na Kagere wa moto. Tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi zinakuwa converted kuwa magoli ni chache. Na hii nilishawaambia wana Yanga kwamba usichekelee kuwa na wachezaji wenye majina wengi au magalatiko wengi, madhara yake ndo yale. Umeelewa eh? Yale ndio madhara ya kuwa na wachezaji wakubwa wengi, kwamba unaamini fulani atafunga, unaamini fulani atafunga, mwisho wa siku nafasi inafanya nini? Kwa hiyo kipindi cha kwanza goli 6 Yanga wamekosa. Kipindi cha pili goli takribani 3. Umeelewa? Mzize ile moja, ukija na Chama hii ya wazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Bwana, nimeona baadhi ya mashabiki wanasema kwamba performance ya Young Africans ukilinganisha na msimu uliopita imeshuka. Kwa upande wako umeiona vipi?
Niliwaambia kuna kitu kina Kizalamu wanaita kidevele kiduka. Yaani usitarajie wewe kuwa utakuwa juu tu muda wote. Sawa, lazima iko siku utafilisika, yani utashuka. Na hii ilikuta hata Simba. Umeelewa eh? Wachezaji wanapocheza misimu mitatu mfululizo wakikupa kitu, msimu wa 4 huwa mara nyingi unatakiwa ufanye lishafu ya nguvu. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa tayari, morali yao imefanya nini? Pacome sio Pacome unamjua wewe, Azizi sio Azizi unamjua wewe. Na Azizi tulishazungumza jamani, haya maswala mnatakiwa wachezaji tuwalinde viwango vyetu, viwango vyao kwa kuwalinda kimazoezi. Lakini mwisho wa siku mara akatambulishwa Hamisa Mobeto, mara sijui nini, ndo Hamisa Mobeto sasa ndo anaendelea kufanya shughuli zake. Azizi sio yule Azizi ulomjua wewe mwaka jana, kwa sababu tayari ameshavimba nini? Ameshavimba kichwa kwamba mwaka jana alishafanya vizuri, kwa msimu huu alitakiwa aongeze juhudi, lakini mwisho wa siku amelizika, amepewa tuzo ya nini ya ufungaji bora, amepewa tuzo ya MVP na amepewa tuzo ya Hamisa Mobeto. Kwa hiyo ameshamaliza tayari.
Ushindi wa Young Africans ni kama baadhi ya mashabiki pia wa Young Africans kama hawajaridhika nao. Inaweza kuwa pia ni performance ambayo labda kukosekana kwa magoli ambayo wamekosa washambuliaji wao.
Sio mashabiki tu, hata mwalimu wao. Yanga tayari washajengwa na mentality. Unajua ukishatengeneza custom fulani, ile custom ikikomaa inatengeneza tradition. Yanga ameshatengeneza custom ya kufunga magoli mengi mengi. Sasa hivi hata ule ushindi wa Kagera siku ile mwenyewe mwaona. Mwalimu hajalizika, benchi la ufundi halijalizika, hadi mashabiki hawajafanya hajalizika. Hata leo mwalimu yeye ndo anapaswa kuwatuliza wachezaji. Mtu kama Dube ndo kwanza mechi yake ya kiushindani si ya 3 si ya 4. Unatakiwa umtulize, utulize tempa yake, lakini mwalimu yeye ndo anashout, anamfokea, anafanya nini? Kwa hiyo ile ndo inazidi kumpoteza nani? Kumpoteza mchezaji. Kwa sababu mashabiki hata mwalimu wao akulizishwa na kiwango alichocheza timu na hata idadi ya magoli aliyofanyia aliyopatikana. Wao walitarajia mechi waimalize kule kule, lakini mwisho wa siku mechi ndio imekuwa ngumu.
Na walichokifanya Young Africans wako Pemba sasa hivi na asubuhi ya leo wamepiga supu. Supu imeshuka vizuri GB.
Ndo necha yao, wazee wa makafara. Usikute wameenda kufanya kafara Pemba. Kwani supu hapa Dar es Salaam hazinyweki? Wazee wa makafara. Kwa hiyo mimi siwashangai. Siwashangai.
Nyinyi hamwezi mkafanya kitu kama hicho.
Sisi hatuna hizo swaga. Si ni timu kubwa bwana. Wewe ushakusikia Liverpool, Real Madrid, Barcelona, National wanakunywa supu? Wanachinja mbuzi wenye supu? Hamna. Timu kubwa zote ni timu ambazo zinajiheshimu, zinalinda status yake. Timu kubwa huwezi ukasikia wana madeni madeni FIFA. Timu kubwa huwezi ukasikia mara mchezaji sio wao anakuambia wa kwetu. Timu kubwa huwezi ukakuta ina bolonga bolonga mikataba ovyo. Timu kubwa haina kesi kesi za ajabu.
Yule Chama wa Simba leo vipi?
Eh?
Yule Chama aliyekuwa Simba leo vipi? Yumo?
Chama ameshamaliza. Mimi nilishazungumza. Ukiona Simba wanaacha mchezaji ujue huyo ameshamaliza. Sio level ya Simba tena. Chama wa Simba ile goli ile akukosi. Anakukosaje kwa mfano? Umeelewa? Chama ameshamaliza tayari. Na nilishawaambia wachezaji wenu umri ushaenda. Washachoka, Aucho mara akae chini, akiguswa kidogo kakaa chini. Tayari umri umeshafanya nini? Umeshakwenda. Kwa hiyo sasa hivi no way to run, hawana pa kwenda. Na ndio maana hata commitment yao imefanya nini? Imeshuka. Mchezaji ambaye ana commitment nzuri ni Mzize, kwa sababu anajua anahitaji kutoka pointi moja kwenda wapi nyingine. Max Nzengeli. Unaona wachezaji wenye umri mdogo hao wote wanakupa kitu, lakini hao wengine washamaliza, hamna kitu.
Mimi najua wewe ni mtu wa football GB 64. Unadhani Young Africans leo eneo gani ukiachana na ushambuliaji pia walikuwa chini zaidi?
Young Africans ukitoa kwenye ushambuliaji, hata hapa katikati hapa jamaa wamechezea sana mpira hapa katikati. Yaani jamaa walikuwa wazuri kwenye holding zone. Umeelewa eh? Walikuwa wazuri kwenye holding zone. Yanga walikuwa wazuri kwenye backline. Jamaa wakienda wakishafika kwenye attacking zone, huwa kina Baka nani, kwa sababu wamecheza na back 3. Yanga wamecheza na mabeki watatu katikati. Mipira walikuwa wakishaipola tu tayari, transition inafanyika, wanaenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Yanga walikuwa hapa katikati ndio kulikuwa kuna tatizo hapa. Ndio maana jamaa walikuwa wanachezea sana mipira, hata possession. Jamaa walikuwa wanachezea sana mipira hapa katikati. Pasi wanapiga nyingi, wanafanya nini? Isipokuwa wale jamaa walikuwa wazuri hapa kwenye holding zone katikati, kwenye defensive wale jamaa wako vizuri. Ndio maana Yanga ametengeneza nafasi nyingi, ilo wameshindwa kuzitumia. Na ukija kwenye attacking wale jamaa wako vizuri. Kwa hiyo ukigawanya portion za uwanja sehemu tatu, yani defensive zone, attacking zone na nani holding zone na attacking zone. Basi zone waliokuwa vizuri wale jamaa ilikuwa katikati. Lakini zone ya mbele hii ya attacking walikuwa wako vizuri, walikuwa very poor, na hii ya defensive walikuwa very poor. Ndio maana Yanga walikuwa wanafanya nini? Wanatengeneza nafasi nyingi.
Kwa the way ulivyoona Young Africans, unaona wakitinga hatua ya makundi mchezo unaofuata dhidi ya CBE hapa Tanzania?
Mimi nilishaongea Yanga afikiria sasa hivi kuingia makundi. Yanga makundi ataingia tu kutokana na aina ya timu alofanya nini? Alopangiwa nao. Kwanza kufunga goli moja kule ni advantage. Sema mashabiki wao sio watu wa mpira. Kwanza waelewe nini maana ya mashindano ya CAF, mashindano ya kimataifa. Yaani wao wanajua mashindano ya kimataifa na ligi vinafanana. Kule ni mpira, yani ni mechi ambazo zinachezwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia timing. Ni mechi zinachezwa kwa kutumia nini? Game plan. Kwa hiyo game plan ikikataa basi na mechi nao huwa inafanya nini? Inaharibika. Kwa hiyo ndio maana mimi nikawaambia wasiwadharau wale jamaa. Wao waliondoka hapa na mentality ya kwamba wanaenda kufunga goli kuanzia 3 kwenda juu. Kwa sababu akili yao iko kwenye milioni 5. Umeelewa kwamba wafunge goli nyingi wapate hela nyingi. Sawa. Kwa hiyo hawakuwa na mentality kwamba hii ni klabu bingwa, wale tunaocheza nao ni mabingwa, wanaweza wakaja na plani gani? Yanga hiyo hawana. Kwa hiyo mashabiki wao waondoke kwenye hii mentality. Yale ni mashindano ya kimataifa. Kule hakuna timu iliyodhaminiwa na GSM. Kule ni timu ambazo zina kila timu inafanya nini? Ina uwezo wake. Kwa hiyo goli moja sio mbaya, isipokuwa mashabiki wao tu wao wenyewe mentality yao ni kushinda goli nyingi. Ndio maana alipopata goli moja wote wamekuwa demoralized. Sasa hii hali inaweza ikapelekea kwenye mechi ya nyumbani kwa ngumu, kwa sababu wale jamaa nao ugenini wanacheza vile vile na wanafunguka. Na pale ndo kidogo kama walikuwa na defense. Lakini wakija ugenini wale wanafunguka. Nenda, kwa sababu hata ukiangalia mechi waliocheza na wale Club Sports Villa, matokeo wale wameyapatia ugenini. Nyumbani kwao wametoka sare ya 1-1. Kwa hiyo hata mechi na Yanga, Yanga wanatakiwa wawe makini vile vile.
Ushindi wa Young Africans unaweza kuwa pia ni chachu kwa Simba ambao mnakwenda kucheza kesho dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Ndo ilivyo. Yaani hata kama angeanza Simba kushinda, Yanga lazima angepata morale ya kufanya nini, ya kupambania timu yake. Kwa hiyo ni chachu vile vile kwetu.
Tumemwona Engineer Hersi yuko pale Ethiopia, lakini pia tumemwona mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu naye yuko pale Libya. Inaweza pia ikaleta chachu kwa viongozi wa Simba lakini pia wachezaji kule katika mchezo huu.
Na hii ndio maana nawaambia mashabiki wa Simba, uongozi wetu umebadilika.
Kutokana na maneno tuliokuwa tunaongea, tunarekebisha uongozi wetu. Uongozi umebadilika na ndio maana tumemwona mwenyekiti sasa hivi anatembea na nini? Anatembea na timu. Hata mechi za ligi alikuwepo vile vile. Kwa hiyo na yeye sasa hivi anaifanya kazi yake vile inavyotakiwa kama wana Simba tunavyohitaji, ili kutimiza slogan ya Simba, nguvu moja. Kwa hiyo bosi anapokuwepo juu, lazima wachezaji commitment yao inakuwa ya hali ya juu, wanajitoa kwa sababu wanajua bosi anafanya nini, ananiangalia. Mchezaji wewe ndio unayemlipa mshahara mchezaji. Sasa kwa nini akikuona nafikiri atakuwa na morali ya aina gani? Kwa hiyo mimi nimependa hiyo.
Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market unaonyesha kwamba Al Ahli Tripoli thamani yake ni takriban bilioni 10. Wekundu wa Msimbazi mna bilioni 7. Huogopeshi maybe pamoja na thamani ya kikosi hiki?
Alikuja National hapa ana bilioni 81. Umeelewa? Tukawatia chuma moja. Wakaja tena na thamani ya bilioni 90. Tukawatia tena chuma moja.
Wakati huo 90 nyinyi mna ngapi?
Umeelewa? 90 si tuna tatu.
Mna tatu. 90 kwa 3.
Wakaja kwenye African Football League wao na 94, Simba ana bilioni 7. Na ngoma ilikuwa hapa sare, kule kwao sare. Kwa hiyo mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Ndio mimi ninachoamini hicho. Hata umlete Mbappe ligi ya Tanzania, akikutana na timu ambayo inajicommit, Mbappe hawezi kufanya kitu. Mpira hauhitaji talent wala gharama.
Wakati Ahmed Ally anaondoka hapa Bongo alisema ya kwamba wakifungwa kule basi ubaya ubwela utakuwa umewarudia. Unaiona ubaya ubwela ikarudia nyinyi kama Simba?
Ubaya ubwela hauwezi ukajirudia. Ubaya ubwela lazima ufanye kazi. Na ubaya ubwela unaanzia kule. Kwa sababu hapa bado ubaya ubwela ulikuwa hujaanza kazi. Tulikuwa kwenye pre-season, kule ndo tunaenda kuanza mashindano. Kwa hiyo ubaya ubwela unaanzia Libya. Kwa hiyo hauwezi ukaturudia.
Ni kama una imani sana GB 68, nini kinakupa jeuri?
Kinachonipa jeuri kwanza na utawala bora. Umeelewa? Wenye good forecast, wenye good coordination, wenye good planning, alafu wenye good accountability and transparent. Alafu na benchi la ufundi bora linaloongozwa na walimu vijana ambalo wanahitaji commitment kutoka kwa wachezaji wao. Alafu nina kikosi bora ambacho chenye average ya umri ya miaka 23. Kwa hiyo commitment itakuwa hali ya juu kwa sababu wachezaji wangu wana ile morali ya kutaka kupambana ili kuonyesha viwango zao, watoke pointi moja kuelekea pointi nyingine. Alafu cha tatu kabisa, cha nne, nina mashabiki bora ambao wanajua kuisupport timu yao. Sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki sisi tuko Libya kiroho. Kimwili tuko Tanzania, lakini kiroho tuko wapi? Tuko Libya. Tunaisupport timu yetu.
Bana, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.